Karibu sana katika channel yangu ya YouTube. Tunaendelea pale ambapo tumeishia katika video iliyopita, ambapo tulikuwa tukijifunza Visual Basic na tumeingia katika Visual Studio tukaweza kucreate project kwa mara ya kwanza ambayo itakuwa ni ya Visual Basic, na tukaletwa katika hii Visual Basic Environment. Na hapa sasa hivi tupo ndani ya hiyo Visual Basic Environment kama tulivyoongelea katika video iliyopita. Hapo utakutana na vitu vingi, na vitu vyote hivi tutakuwa tukivitumia mara kwa mara katika kufanya hizo application zetu, kuweza kutengeneza user interface mbalimbali. Na ukiangalia upande wa kushoto mwa mkono wangu hapa kuna tools mbalimbali, kuna control mbalimbali. Tumeongelea kuhusu control katika video iliyopita. Video ya mwanzo kabisa tuligusia baadhi ya key term ambazo unatakiwa uzifahamu kabla ya kuingia katika kufanya hizi application mbalimbali, ambapo tuliongelea kuhusu control, tukataja baadhi ya control lakini hatukuweza kuzitaja zote. Sasa hapo unakutana na toolbox, na toolbox limekusanya tool mbalimbali ama hizo control mbalimbali ambazo unaenda kuzitumia kuweza kutengenezea hizo application zako. Mfano hizo control ndo zile button, checkbox, text box, utaziona the way zinavyoweza kufanya kazi, lakini zile zote utazipata hapa, na kama unavyoziona hizi hapa kuna control za aina mbalimbali hapa, tutakuja kuzitumia moja baada ya nyingine kila tunavyoweza kuzidi kujifunza. Na upande wa kulia mwa mkono wangu kuna properties, na hizi properties zinatokana na hiyo control ambayo utakuwa umeitumia, itakuja na properties zake. Kwa hiyo properties zinatofautiana kutoka control moja kwenda control nyingine, na hapa kati ndipo ambapo utaona hiyo user interface yako ama application yako. Kama unavyoona hapa, sisi tulifungua project yetu ambapo tulihitaji kufungua ikiwa katika form. Kwa hiyo tumeletewa hapa form 1 hii hapa. Ukiselect hii, ukiclick hii form yako 1, basi utakuta hapa properties zimekuja ambazo zinahusiana na hiyo form. Hizi properties zinahusiana na hii form hapa kama unavyoiona. So labda tuangalie miongoni mwa properties ambazo tayari tumeziongelea katika video ya kwanza kabisa tulipokuwa tunaangalia vile vitu muhimu ambavyo unahitajika kuvijua unapoanza kujifunza programming, haswa hii ya Visual Basic. Tukasema kuwa kuna properties ambazo hizo ni properties mama kabisa ambazo unatakiwa uzifahamu, kwa sababu utakuwa ukizitumia takriban kwenye control zako zote ambazo utakuwa ukizitumia katika hizo application zako. Mfano wa hiyo properties mojawapo ni properties ya name, pia kuna properties ya text. Kama unavyoona hapa, hii properties ya text hii umeona inaitwa form 1. Hii form 1 ndio hili jina ambalo lipo hapa juu katika hii form yetu hapa, form 1. Kwa una uwezo wa kuchange hilo jina hapo, ukaipa jina hiyo form yako, pengine my first form, click enter, tayari itakuwa selected hiyo jina ulilolipa, na tayari imekaa hapa katika hii form yangu. Kama unavyoona jina la form yangu ni hapo my first form. Vile vile property nyingine ambayo leo tutaigusia ni properties ya name, nayo tumeiongelea katika video iliyopita, jinsi gani inaweza kufanya kazi, na unaiona hapa katika category ya design kuna name hapa. Name ni tofauti na hii text. Text kama tulivyoona effect yake hapa, lakini name effect yake hatutoweza kuiona hapa. Umeona name hii ni form 1, hatutoweza kuiona hapa. Sema tutakuja kuhitaji kuitumia hii properties ya name katika kule sehemu ya kuweka kodi mbalimbali kule, kuweza kuinteract na activity mbalimbali na hii form yetu. Tutakuja kuona the way inavyoweza kutumika hii. So hivyo ndivyo ambavyo unaweza kutumia properties. Kuna properties nyingi hapa, kuna properties za hizo fonti, unaweza kubadilisha ukaweka fonti fulani, unaweza kubadilisha ukaweka bold, unaweza kubadilisha ukaweka hii align center kama unavyoona hapa ipo left. So unaweza kufanya vitu vingi, tutakuja kuviona kila tukiwa tunajifunza kutumia hii Visual Basic Environment. So baada ya hapo, labda tuone sasa the way ambavyo tunaweza kuchukua hizi control zetu na kuweka katika hii fomu yetu hapa. Na leo nitatumia control mbili ambazo ndizo ambazo nitakwenda kukufahamishia Kwa mara ya kwanza katika video hii kama ni introduction tu ya hii Visual Basic Environment. Control zenyewe itakuwa ni picture box na vile vile kutakuwa na button, hizo control mbili, na nitakuonesha baadhi ya properties zake, the way zinavyoweza kufanya kazi, na nitakupeleka sehemu ile ambayo tutaweza kutia baadhi ya kodi ambazo zitaenda kufanya activity mbalimbali. Na katika hii Visual Studio, katika hii Visual Basic Environment kuna sehemu tatu kubwa. Kuna sehemu ya kuweza kudesign kama unavyoona hapa. Hapa ndo tunaenda kudesign sisi fomu yetu iwe vipi. Kama unavyoona kuna tools zetu mbalimbali tunazozitumia kuweza kudesign, na pia kuna sehemu ambayo itakuwa ni ya kudebug, kuweza ku run hiyo programu yako na kutoa error mbalimbali kama zitaweza kutokea na kuweza kuona error gani imetokea na vipi utaweza kusolve. Na pia kuna sehemu ambayo itakuwa ni sehemu ya ile run mode, yani mfano hapa unaona katika hizi control bar hapa, katika hizi option mbalimbali hapa, ukiachilia katika hii menu bar kuna start hapo. Ukistart hii unairun hiyo application yako. Kama unavyoona hapa tumeweza kuirun na tumeletewa hiyo fomu yetu inavyoweza kudisplay baada ya kuweza kudesign. Huku nyuma tuna design, hapa tayari tumeirun, tunaona the way vile ambapo tumeidesign hiyo user interface yetu ama hiyo application yetu. Na pia una uwezo wa kustop hii application yako kuweza kufanya debugging, ukakliki hapa ikawa tayari ukarudishwa katika sehemu ya kudesign. Then hii sehemu ya output katika masuala ya debugging unaweza kuifunga kupitia hivi alama vya X hivi. Hizi ndo alama za ku close, kwa uta close. Hivyo ndivyo unaweza kufanya. Na pia hizi toolbox yako kama hii unayoiona hapa ambayo imekaa upande wa kushoto mwa mkono wako, hii ni default na kwa upande huu na properties default na kwa upande huu, lakini una uwezo wa kuimove hii. Kama unavyoona hapa juu, una uwezo wa kuhold hapo, uka click, uka hold, uka drag hii toolbox yako ukaiweka sehemu nyingine ambayo unahitaji. Mfano ukaweka huku juu, umeona imekuja imekaa huku juu. Kwa the way vile ambavyo unahitaji kuja kutumia, ukaiondoa tena, pengine ukaiweka upande huku wa kulia mwa mkono wako, kwa unaweza kufanya hivyo. Na unapoweka hii toolbox yako ama properties yako, hizi bar zako, hizi panel zako, ukiweka tu sehemu ambayo unahitaji kuiweka inakuonesha rangi ya ubuluu hivi, ikimaanisha kuwa hapo una uwezo wa kuiattach hiyo panel yako ama hiyo toolbox yako kama unavyoona hivi. So una uwezo wa kuidrag ukairudisha kule kule ambapo ilikuwepo. Unavyoona imekuja ikiwa ni pana, ambapo fomu yetu hapa tuione vizuri. Una uwezo wa kuweka arrow yako hapa mwisho tu mwa hii bar ya hii toolbox ikaweza kuweza kufanya kuwa nyembamba. So hivyo ndivyo ambavyo unaweza kufanya. Then hata hii huku ina uwezo wa kudrag nayo ukaiweka sehemu nyingine ambayo unahitaji wewe kuiweka. Kwa hiyo itategemea na wewe mwenyewe matumizi yako na vipi rahisi kwako, unaweza kufanya hivyo. Na mfano ikitokea hii toolbox huioni hapa katika hii Visual Basic Environment yako hapa huioni, usihangaike. Ni simple tu, just njoo katika hizi menu zako huko juu, njoo katika menu ya view, click hapo, utaletewa option mbalimbali zinahusiana na hiyo menu ya view. Utakuja utatafuta toolbox hii hapa, then uta click, itarudi ile toolbox yako na itakuwa tayari imekaa huko. So hivyo ndivyo ambavyo unaweza kufanya kuweza kuselect hiyo toolbox yako. Sasa wacha leo nikuoneshe the way ambavyo tunaweza kutumia hizo control ambazo tumezitaja. Kwa nitaanza na control hii ya picture box ambayo nitachukua, just unachukua tu hiyo tool yako katika toolbox, unaidrag, unaiweka hapo katika hiyo form yako ama user interface yako, then una design vizuri, unaiweka vizuri, unaipangilia vizuri. Kwa hii picture box inatumika kuweza kuweka picha katika hiyo user interface yako ama hiyo application yako. Na tayari nimeweka box langu ile hapa. Sasa kinachofuata hapa ni kwenda kuweka picha ndani ya hili box langu hapa. Kabla ya kufanya hivyo, unapoweka tu control yako hapa, basi huku huja na properties zake kama unavyoona, huku huja na properties zake, na hii inaitwa picture box. Kwa kama picture box properties zake hizi hapa. Ukiklik hapa katika form inakuja hapa form 1, properties zake hizi hapa. Umeona?
Hizi ndo properties za form 1. Ukiclick picture box, properties zake hizi hapa. So hivyo ndivyo ambavyo inafanya kazi. Then ili kuweka picha hapa, mimi nitakuja katika hichi kiaro hichi ambacho kipo juu hapa kama kibox fulani, nita click hapo, then nitaletewa option mbalimbali. Nitakuja hapa choose image, lakini kabla ya kwenda ku choose image nitachagua size mode ya hiyo picha yangu ikija hapa ikae vipi. Kwa hapa kuna normal, ukishusha hichi kiaro hapa ili picha yako iweze ku display vizuri katika hichi kibox, njoo uchague stretch image. Labda kwanza tusiweze kuchagua hapa size mode ili uone the way itakavyo display kwa mara ya kwanza. So nitakuja katika choose image kwenda kuchukua picha yangu. Kuna choice mbili hapa kutoka katika resources, project resources ama local resources. Tunahitaji kutoka katika local resources kwa sababu hiyo picha ninayohitaji kwenda kuichukua ipo katika kompyuta yangu. Then select, then nitakuja mimi nitaingia katika local resources, then nitakuja kuingia katika import, itapelekwa katika kompyuta ilipo picha yangu, na mimi picha ambayo nahitaji kuitumia leo ni hii logo ya Visual Studio, kwa nita select. Kwa kama wewe upo na picha yako sehemu, utaifuata, utaenda kuichukua, then open. Kama unavyoona picha yetu ni kubwa sana, so hata itakavyokuja ku display hapa haitaonekana vizuri. Kwa hiyo nita click OK. Picha yetu umeona ime display lakini haionekani vizuri, haijaweza kufit katika hichi kibox ambacho tumekiweka. Kwa hiyo hapa mimi katika hii size mode sasa ipo normal. Angalia effect ambayo itatokea tukiweka aina nyingine ya mode hapa. Kwa hiyo nita click hichi kiaro kilichoelekea chini, then nitachagua stretch image. Ukichagua stretch image, umeona picha yetu imeenda kuingia katika kile kibox chetu ambacho tumekiweka. Kwa hiyo tukiongeza upana wa hichi kibox chetu na picha yetu inazidi kukaa vizuri katika hichi kibox chetu hapa. Baada ya hapo utakuwa tayari umeshaweka picha. Uta click tu sehemu yoyote katika hii interface yako hapa, then wacha nifanye iwe kubwa kidogo, ndio sehemu ya kudesign. Kwa hiyo uta design vizuri the way unavyohitaji ionekane hiyo application yako. Baada ya hapo itakuwa tayari. Kwa hiyo hapa tumeweza kuweka hii picha box na tayari tumeingiza picha katika hii fomu yetu, na hii ni miongoni tu mwa control ambazo control nyingi zinazopatikana katika hiyo Visual Basic Environment ambazo tutakuwa tukizitumia moja baada ya nyingine. So properties ya hii picture box ipo nayo ya name kama unavyoona hapa katika design ipo ya name. So hapa mimi pengine hii nita label ambayo nitaita wacha tuite image 1. Kwa jina itakuwa hilo. Ile jina hapa huoni effect yoyote, lakini utakuja kuhitaji kuitumia hii sometime katika masuala mazima ya kuweza kuifanya hii picha yako pengine iweze kuleta effect fulani ikitokea kitendo fulani. Kwa hiyo utaweza kutumia ile jina ambalo unaliandika katika hii property ya name. Hivyo ndivyo ambavyo inafanyika. So baada ya hapo labda niweke na control nyingine ambayo ni ya button, na jinsi ya kuweza kuweka hizi control, una uwezo wa kuja kuitafuta hapa, ama una uwezo hapa katika search toolbox ukasearch tu hapa pengine button, unahitaji hiyo tool ya button, control button, ukasearch zikaja hapa, kuna button, kuna radio button. Sisi leo tunahitaji kuitumia button ya kawaida, kwa hiyo utadrag, utaiweka katika hiyo interface yako, utaiweka the way unavyotaka ionekane, uwezo wa kuipanua kama hivyo. Then baada ya hapo, umeona hii ndio button yetu ambapo hapa inasomeka button 1. Sasa tunahitaji kubadilisha hili jina la hii button 1 na lisomeke show image. Show image tunahitaji lisomeke hivyo. Kwa hiyo kama tunahitaji lisomeke hivyo, tutakuja katika properties zetu, lakini hakikisha kwanza umeweza kuselect hiyo control ambayo unahitaji hizo properties zake na linasomeka jina lake huku button 1, then ndipo uje kuchukua hiyo properties ambayo unahitaji kuitumia. So nitakuja mimi nitaingia katika properties ya text kwanza kuweza kubadilisha jina hili hapa ambalo lina display hapa katika button yangu. So nitatafuta mimi hapa text ilipo, property yangu ya text, na jinsi ya kutafuta hizi properties una uwezo wa kutumia by alphabetically, yani zikapangana kwa herufi kuanzia A mpaka Z hizi properties zako, ama una uwezo wa kucategorize, yani zikawa katika makundi. Mfano kama unavyoona kuna properties ambazo zina deal na behavior tutazikuta hapa, kuna properties ambazo zina deal na Ya font tu utazikuta hapa. Kwa hiyo ndio categorized. Kuna properties ambazo zinadili na appearance utazikuta hapa, ama una uwezo wa kukliki hapa ukachagua zikae katika mfumo wa alphabetical. Kwa hiyo itaanza herufi A mpaka Z chini huku kama ipo hiyo properties ya Z. Hapa yangu imeishia V tu. So hivyo ndivyo ambavyo unaweza kuangalia hizi properties. Sasa utachagua njia ambayo rahisi kwako, utaweza kuiselect na kuweza kufanya nayo kazi. Kwa text hii hapa, then hapa katika text mimi jina la button yangu nataka niandike show image. Click enter, unaona jina la button yetu hapa lime change. Hiyo ndo effect inayopatikana katika hii property ya text. Then nitahitajika sasa kila control ambayo unaiweka, zile control ambazo unajua hizi nitaenda kuinteract nazo katika kufanya activity mbalimbali katika hii form yangu, basi unatakiwa uiname, uipe name. Na jinsi ya kuipa name tumefahamishana katika video iliyopita ya kwanza kabisa, jinsi gani ya kuziname hizi control zako. Tukasema mwanzo unaanza na jina la hiyo control yako, lakini kwa ufupi. Kwa kama hii control yangu mimi ni button, kwa nitaita btn kimaanisha ni button, then litakuja jina la hii control yangu ambayo itakuwa ni show image. Unaona? Show image, ama naweza kuandika show tu hapo inatosha. Btn show. Hili ndio litakuwa jina la hii button yangu. Tutaenda kuona the way wapi ambapo tutaweza kulitumia hili properties ya name, hili jina ambalo tumeliweka hapa btn show. Baada ya hapo, kumbuka na hii katika hii picture box tuliweka img1. So tumeweza kuweka control zetu mbili hapa, picture box na show image. Tukirun sasa hii application yetu hapa sasa hivi, tutakuja katika hii start, tairun hapa, itakuja the way inavyoweza kudisplay. Kwa hiyo hii interface hii the way ambavyo inaweza kudisplay. Hii ya nyuma hapa ni katika sehemu ya kuweza kudesign hiyo application yetu. Hapa hivi ndivyo ambavyo itaenda kudisplay mwisho wa siku. So kama ni hivyo, sisi sasa hivi wacha tu stop hii, unaweza ku cancel tu hapa, ukarudi katika ile sehemu yako ya kudesign. Wacha sasa hivi tuondoe hii picha isiweze kudisplay tunaporun hii application yetu. Halafu user akija kuclick hii button ndio hii picha iweze kudisplay. Vipi utaweza kufanya kitu kama hicho? Kwanza itatubidi tuweze kuihide hii picha yetu. Kwa nita select hii picture box yangu, itakuja miongoni mwa properties zangu itaniwezesha kufanya hivyo, ambapo property yenyewe inaitwa visible. Visible hii sasa hivi ipo true. Sasa hivi inaonekana. Tukirun hapa picha yetu inaonekana nayo katika hii application yetu. Sasa sisi tunahitaji hii picha isionekane tunapoirun, na baadaye user aje kuclick hii button ya show image ndio hii picha iweze kujitokeza. Kufanya hivyo sasa tutakuja katika properties za hii picture box. Hakikisha umeweza ku select hiyo control ambayo unahitaji properties zake, usisahau kitu hicho. Kwa baada ya hapo nitakuja mimi huku chini kunaposomeka visible, properties ya visible kuna true sasa hivi, maana yake ijioneshe. Nikiclick hapa nitaletewa hapa kiaro huku pembeni. Kiklik hichi kiaro nitaletewa false na true, choice mbili. Sasa mimi hapa nitachagua false. Baada ya kuchagua false, ukiangalia katika hii sehemu ya design bado ipo picha, lakini unapoirun hii application yako picha haito display sasa hivi. Umeona kwa sababu gani? Kwa sababu tumeweka visible ni false, tumeondoa ile true. Hivyo ndivyo ambavyo unaweza kufanya. Na sasa ukiklik sasa hivi hii button haifanyi kitu chochote kwa sababu hatujaweza kuipa activity gani iweze kuperform hii button endapo user ata click. Sasa sisi tunataka tukaipe hii button na uwezo wa kuwa user akija tu akiclick ile picha iliyojificha hapa iweze kudisplay ishow. So tarudi katika design mode yangu, tunakwenda sasa kuipa hii button yetu kitu gani cha kuweza kuperform. So ili kuweza kuipa hiyo button yako hizo some activity kama hizo, uta double click hiyo button yako. Uki double click utaletwa upande wa sehemu ambayo unaweza kuicommand hiyo button. Maana yake nini? Maana yake sehemu hii ndio utaandika hizo kodi zako, kitu fulani kikifanyika basi kitu fulani kitokee katika hiyo application yako. Moja kwa moja italetwa hiyo sehemu ambayo utahitajika kuandika hiyo mistari yako ya kodi. Kwa hapa mimi kwa leo Angalia tu huu mstari ambao nitauandika, tutakuja kufahamishana kiundani. Kuna vitu vingi ambavyo utahitajika kuvijua kwa upande huu ambao ni wakuja kuandika hizo command zako mbalimbali, hizo procedure zako mbalimbali. Tumefahamishana zile terminology muhimu ikiwemo ni procedure. Za procedure zako utakuja kuziandika upande huu huku. Upande huu huku ni upande wa kuweza ku design huu, lakini huku ndo utakuja kuziweka sasa hizo command zako, kitu hichi kikitokea kifanyike hichi. Kwa hapa tumeletwa hapa tulivyo double click ile button yetu. Baada ya hapa sasa tutatia huo mstari wetu ambao tunahitaji kwenda kufanyika kule, na kitu ambacho tuna kwenda kukifanya hapa ni kuchukua jina la ile picture box yetu hapo. Unaona hii picture box yetu, ile name tulioipa hapa tumeita nini? img1 ndio jina ambalo tutakuja kulitumia huku upande huu. Kwa utaandika img1 hapo, ulivyoandika tu img, kama tayari hilo jina lipo katika hiyo application yako litakuja wenyewe hapo. Kwa hiyo uta click tab tu litaweza kujimalizia hapo. Kwa tayari image 1 img1. Then baada ya hapa tunahitaji kitokee kitu gani? Img1 tunahitaji kitokee kitu gani katika hii button yetu? Sawa. Hapa tunahitaji sisi tukachukue property fulani ambayo tuweze kuibadilisha. Properties yenyewe ni ipi? Properties yenyewe ni hii ambayo tumeipa false hapa. Umeona hii properties ambayo inaitwa visible tumeipa false. Sasa sisi tunataka tuibadilishe hii visible iwe true endapo tu user ata click hii button. Kwa hiyo tutakuja huku img dot visible. Umeona visible hapo tumeletewa. So tutaandika hapa visible hapo tumeletewa, tuta click tab tayari. So, visible sawa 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 na nini? Kule ipo false, sasa hivi tunaweka true, sawa sawa na true. Sasa hii mantiki yake iko vipi? Hii ipo hivi, img1.visible sasa hivi ipo false, ipo false hapa, visible ipo false, lakini tunataka user akiklik hii button badala ya false iwekwe true, maana yake ishow ile image. Hivyo ndivyo ambavyo tunakwenda kufanya kitu hichi. So hivyo mstari huo tu wa kodi basi umetuwezesha sisi kuweza kufanya hicho kitendo ambacho tunahitaji kukiona katika application yetu. Kwa baada ya hapo utarudi katika form design yako, utaweza kurun hapa start. Kwa mara ya kwanza application yangu hii hapa na picha haionekani. Sasa user akija akiklik hapa, ona the way picha inavyoweza kuja ku display hapa. Show image, umeona picha ime display. Da tu stop hapa, ni start tena hapa ili uone picha kwa mara ya kwanza haionekani. Umeona picha haionekani kwa mara ya kwanza, lakini tukimwambia show image utaona picha inavyo display. Kwa hiyo ata click hapa show image, picha ime display. Kwa kitu kile ndio effect yake kama hii unayoiona hapa. So hivyo ndivyo ambavyo unaweza kutengeneza application mbalimbali katika Visual Basic Environment. Just leo tumetumia control tatu tu, form, tumetumia hii picture box, tumetumia button, tumetumia baadhi ya properties mbili tatu hapa. Tukaona the way zinavyo take effect na tukaweza kufahamishana the way hii environment yetu inavyoweza kufanya kazi hapa. Leo just tumalizie hapa, tukutane katika video inayofuata, tutakuja kudiscuss kitu kingine. Na hii just ni simple application tu, kuna vitu vingi vya kuweza kujifunza. Kila tukizidi kuendelea tutakuwa tunajifunza kitu kimoja kwenda kingine. So kuwa karibu na channel yangu, share na wengine wapate kujifunza. Tukutane katika video inayofuata. Asante sana.